Yeremia 33 fungu la 3 anasema niiteni, niite nami nitakuitika.
Mstari wa 3. Niite, niite nami nitakuitika.
Kumbe anaongea na mtu individually. Niite, ndio sababu alikuwa anatafuta mtu mmoja wa kusimama katika zamu. Anasema niite nami nitakuitikia. Alafu
Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani hapa ashaionyeshwa mambo makubwa? Ushaionyeshwa mambo makubwa, ukaonyeshwa mambo mpaka ukakuwa hivi ni kama huelewi. Yaani mambo yamekuwa si ya kawaida. Umeonyeshwa mambo makubwa ya ajabu, hata mengine hukuyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anasema niite nami nitakuitikia. Ukiona unaita mtu na hakuitikii, jua wewe ni adui wa huyo mtu. Ni kweli ama si kweli? Tumekuwa maadui wa Mungu. Tunamuita lakini haitiki. Tunajisumbua. Ndio unaona mtu akikaa katika Ukristo kidogo anasema hapana. Ukristo nimekaa, nimejaribu, vimeshindikana, nimeona niende kwa Kazungu Chengo. And I'm sorry, pengine kuna mtu anaitwa hivyo hapa. Nimeona niende kwa mwingine, sio anaitwa Kuro, ni mganga, kwa sababu wokovu umenishinda. Nimekuwa huko miaka na mikaka, nikaona hakufai kitu, nimeona niangalie na upande huu mwingine. Ndugu yangu alilazwa hapa hospitali, alikuwa amepigwa na stroke upande moja. Lakini wale watu wakija pale wanaambia, Pastor, tunajua kuna Mungu, lakini hata kama kuna Mungu, sisi tunakuambia nenda mahali fulani upate dawa fulani, angalia na haya mengine. Angalia, nauliza haya mengine ni yapi? Wasema angalia na haya mengine, wachana mambo mengi pastor. Enda uchukue hiyo dawa mahali fulani, umpate ndugu yako, halafu atakuwa sawa. Hapa si bure hii. Nikaangalia nikauliza, huyu mtu amechanganya vitu vingi kwa damu yake, inamkoroga yenyewe. Pressure inapanda ikishuka, inapanda ikishuka. Sasa mimi nikajisumbua kutoa pesa na nunua dawa ambao hata si afadhali hii hospitali, hata iko recognized, hata ikimuua inajulikana amekufia wapi, hospitali. Bwana asifiwe. Yaani hali ya kumcha Mungu ni ajabu. Magoti yanasaidia wapendwa, lakini tukimuita Mungu, amen. Japo tu kama tunamuita na haitiki, basi sisi ni maadui zake. Tumekuwa kama manabii wa Baali, tunaitana lakini hawezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaiah 59 inatuonya vizuri sana. Isaiah 59 inatuonya vizuri sana. Inasema, kwa maana mkono wa Mungu haukupungua hata usiweze, wala sikio lake si zito hata lisiweze kufanya nini? Kusikia. Lakini maovu yetu yametufarikisha sisi na huyo Mungu wetu, hata hataki kufanya nini? Kusikia. Hataki kusikia. Maana hayo maovu yameweka kiambaza, yameweka kifungo, yameweka kikingo pale, hatuwezi kuvuka tukaenda sehemu nyingine. Why? Ni kwa sababu sisi ni maadui. Maandiko yanasemaje hapo verse 2?
Isaya 59 Mstari wa kwanza unasema, tazama mkono wa Bwana
Anza verse 1. Haukupungua.
haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Ehe. Ehe. Si zito, lakini
Lakini maovu yenu yamewafarikisha
maovu yetu yametufarikisha sisi na Mungu.
nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Ehe. Zimeuficha uso wa Mungu. Ehe. Kusikia. Basi hiyo ingine inafuatia.
Mstari wa 3, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu,
Ehe. Mikono yetu imetiwa unajisi.
na vidole vyenu
Hata tukiinua hivi, maandiko nasema salini mikono yenu ikiwa safi. Sasa mikono yetu imejaa damu. Alafu
na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
vidole vimetiwa unajisi kwa uovu, wizi, uongo, dhuluma. Ehe.
Midomo yenu imenena uongo,
Midomo yetu inanena uongo,
ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
ndimi zetu zimenong'ona ubaya.
Hapana adaiaye kwa haki,
Hakuna anayedai kwa haki. Kila mtu anadai kwa kudhulumu mwenzake.
wala hapana atetaye kwa kweli.
Hakuna anayeteta kwa kweli. Hata ule unasikia anasema amedhulumiwa, yeye kwanza ndiye amedhulumu.
Hutumainia ubatili,
Hata uachie hapo, wataenda kusoma wenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui ushaimuita Mungu akakosa kukuitikia. Leo umejua ya kwamba wewe ni adui wa Mungu. Na sio siri, kwa sababu yale mambo unayoomba unaona Mungu hawezi kukujibu. Huu ndio wakati umejua sababu, na ndio wakati wa kumuita Bwana. Lakini kabla hujamuita Bwana, ni vizuri kukiri. Maandiko yanasemaje? 1 John chapter 1 verse 9. Mungu anaongea jambo hapo. 1 John chapter 1 verse 9. 1 John, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa kwanza fungu la 9, anasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9 unasema, tukisema kwamba hatuna dhambi.
Ehe. Fungu la 9
Fungu la 9 linasema, tukiziungama dhambi zetu,
inasema tukiziungama dhambi zetu, zile zinatufanya kwamba Mungu asisikie maombi yetu. Tukiziungama hizo dhambi,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na wa haki
hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Unajua maisha yako, unajua yale maisha umeishi, unajua ile life unayoifanya, ile life ambayo unaiendea. Unaomba Mungu asikii maombi. Hata ukijaribu kuomba unaona maombi ni kama hayasikiwi. Huu ndio wakati umwambie Mungu tu akusamehe. Wewe na Mungu tu, hata usije mbele. Inamisha kichwa chako hapo, uongee na Mungu.